Kufanya branding and marketing kwenye kampuni au biashara ambayo hujaisajili ni riski. Yaani mtu hujasajili jina la biashara yako au kampuni yako, unaanza kuifanyia branding na marketing, unaitangaza na kila kitu, unakuza brand, mwisho wa siku mtu mwingine anakuja kutumia. Ngoja nikwambie kitu kimoja, hautoamini. Mtu atakapochomoka pale na kwenda kusajili hilo jina lako, anakuwa nalo yeye na anakaa kimya. Tena unakuta ni shoga yako chuoni umefanya biashara au ni mtu mtaani mnaheshimiana, unamwambia vitu vili vitatu, anaenda kusajili lile jina la biashara. Kaja kukutana na clip yangu Instagram, sajili kampuni yako, sajili biashara yako. Anatoka pale ananipigia simu, anasajili biashara yake. Akishaisajili biashara yake, zile faida zote ambazo nimezitaja awali zinakuwa ni zake. Kiufupi, kisheria yeye ndo anatakiwa kuchukulia hatua. Kwa sababu gani? Wewe umeanza kufanya vitu vyako, unauza bottle zako za kunywa maji, baadaye umeona kwa nini nisianze kuzi customize, niandike jina langu pale, ziwe zinaenda, kwa sababu watu wameshanielewa, ili wateja, kwa sababu wateja, jamani, mnaona chupa zangu za kunywa maji ni mimi yule yule Neema. Sasa hivi nimekuletea chupa original kuzicustomize, zinaitwa Neema. Utapata chupa yako original kutoka kwangu. Nimekuwa nikileta chupa original kwa muda mrefu, sasa hivi nimeamua kuleta zenye jina langu Neema. Umepiga makelele Instagram, umepiga makelele TikTok, umeweka eka, chupa zinaanza kwenda, chupa zinaanza kwenda. Shoga kidawa wako wa dukani au mtu wako tu ameona da, yo, Neema anaenda anakimbia na anaenda kusajili Neema Katakiu. Anaanza kuleta vyombo vya ndani, wewe ulikuwa unaleta chupa zako za maji tu peke yake. Anacheki tu Michael, nisajilie biashara yangu. Akishasajili Neema yule, Neema Katakiu, Neema Katathist, haki zote zile ni za kwake. Yeye anaweza kuchukulia hatua, anaweza akaenda akaanza kusema huyo Neema ni feki, katoa kwangu. Kama mnabishi alete vitambulisho vyake vya usajili. Iko hivi, soko lako likianza kukutilia doa, trust me, moja, wewe kwa sababu tayari umeshatangulia mbele, unamraise sokoni wa ghafla. Yaani wewe ulipo na yeye anafika hapo ulipo. Hata kama umetumia miezi mitatu sita, unapiga kelele, unajifunza biashara, unafanya kila kitu. Alafu unashangaa mtu wako anajikuta yuko hapa. Umemleta sokoni mpaka hapo. Hiyo 1 2. Akifika hapo watu wakishamuona, visibility ndo pesa. Kufanya branding and marketing inakupa visibility. Watu wakikuona ndo unatengeneza pesa. Nyie mpo wote humu kwa sababu nyie mmeniona kwenye social media. Ndio maana mko hapa. Watu wamelipa ya kuwepo hapa. Kwa sababu gani? Mmeniona. Mnavyoniona mimi ndo natengeneza pesa. Wewe unavyoonekana unatengeneza pesa. Hujasajili jina la biashara yako. Dada mwingine kaja kasajili, imeenda. Mjini hapa watu wana survive kwa sababu ya migongo ya watu. Sasa usiwe daraja, kuwa legit, sajili biashara yako. It's very simple. Kama unaweza kusajili kampuni, sajili biashara, jina la biashara. Kama unaweza kusajili jina la biashara, sajili kampuni.